So over there is Platinum.
Oh my God! You see what I'm What?
What do you wanna see? AJ, where do you wanna see?
I see what I'm seeing right now. I see what I'm seeing. It's diamond. Oh my God! Oh my God! These are plum. Oh my God! Oh my God! Oh my God! I love this plane. We can use it anytime.
Yeah, AJ, you wanna sleep?
God.
Okay, sleep here for now.
Anytime, anywhere.
E bana, kwa sasa Diamond Platnumz suala la private jet imekuwa ni kitu cha kawaida sana kwake. Amekuwa akikodi mara kwa mara sehemu tofauti tofauti, hususan nje za nchi, lakini pia kwa upande wa Bongo bana. Wiki hii alikuwa South Africa ambapo alionekana kule na of course alikuwa akishoot music video na baadaye alionana na watoto wake wakapata wasaa wa kufurahi pamoja. Baada ya pale tuliona mambo ambayo yaliendelea wakati anawarudisha watoto wake kwa mama yao ambaye ni Zari. Uliona watoto walikuwa wanalia pale wakihitaji kuondoka na baba yake, umeone. So Diamond Platnumz alikubaliana na hilo na akaondoka na watoto wake kule South, akaja nao Bongo, na jana tumeona vile ambavyo mambo yalivyokuwa yakienda, wakaungana na mtoto ambaye ni Watanasha, umeona, wakawa watatu. Jana tukaona ile misafara ya magari ya kifahari kuelekea airport kwa ajili ya kuondoka Bongo na kutua nchini Rwanda kwa ajili ya tuzo za Trace Music Awards, umeona. So kuna ile gari moja ambayo ilionekana pale ambayo ilikuwa ni mpya kabisa, na Diamond alitujuza ni gari yake ya tatu ya kifahari, umeona, ni Mercedes fulani hivi ambazo huwa ni high class, una huwezi kumuona mtu wa kawaida tu anayo, zinatumikaga na watu maarufu maarufu hususan wasanii pamoja na watu wakubwa kwenye mambo ya siasa pamoja na nyanja tofauti tofauti. So Diamond Platnumz jana alitujuza bana ameongeza gari ya tatu ya kifahari. So baada ya hapo tulivyoona ule msafara kuelekea airport, tulijua labda angepanda ndege ya kawaida tu, lakini kumbe kulikuwa na bonge moja ya private jet limepaki pale airport ikiwasubiri kwa ajili ya kuelekea Rwanda bana, umeona. So Platnumz ameshare video kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ikionyesha ile ndege kali kabisa na ya kisasa ikiwa imepaki huku ikiwasubiri wao waweze kuingia, na kwenye video inamuonyesha akiwa na watoto wake watatu, nikimaanisha Tiffah, Nillan pamoja na Naseeb Junior, mtoto wa Tanasha, umeona. So wengi wamependa ile hospitality ambayo alikuwa akimuonyesha yule mtoto ambaye ni mdogo, kwa kuonyesha kabisa kwamba huyu ni mdogo, inabidi nimpe hospitality nzuri kama kumpandisha na nini, kukaa naye. So watu wamekipenda hicho kitu kutoka kwake, lakini pia hata watoto baada ya kuingia mle kwenye ndege wakaonyesha kama surprise au kushangazwa na kile ambacho wanakiona, kwa sababu unaona hadi mito ilikuwa ina picha za Diamond Platnumz pamoja na jina lake, umeona vitu mengi. Lakini pia ukiangalia decoration ya ndani ndege ilivyowekwa, imewekwa kistar kweli. So wengi wamedhani huenda hii ndio ndege ambayo Platnumz alisema atainunua, huenda labda ameinunua kimya kimya bila hata kusema mbele za watu kwamba bana tayari nimeshanunua ndege. Umeona, unajua mastaa au watu wenye hela sometimes hawaongeagi sana, anaweza kaleta kitu kimya kimya tu ukakiona, umeona, afu akakuachia wewe sasa uongee, au machawa. Hatujapata wakati au wasaa wa kuona chawas kama Baba Levo labda akiongea kwamba Platnumz tayari ameshaleta ndege Bongo na hii ndio ile sasa dream jet ambayo alisema atainunua au ni vipi yani, umeona. Lakini kwa kile ambacho kimeonekana ndani ya ile ndege, mito ambayo ina picha ya Platnumz na nini, umeona, jina lake imethibitisha au imewafanya watu waseme kwamba huenda ndio ndege ambayo tayari amekwisha inunua, umeona. So mambo ya private jet kwa Platnumz sasa hivi, iwe amenunua au amekodi, inaonekana ni kama kitu cha kawaida anapokuwa anaenda kufanya show sehemu tofauti tofauti nje ya Tanzania. Huenda amekuwa request kwamba bana, mimi ili mnipate katika show yenu inabidi kitu cha kwanza kabisa mnitumie private jet, umeona, kwa ajili ya gang yake pamoja na watu wengine. Hii ni ipo pia kwa mastaa wengine hususan Nigeria, mtu kama Burna Boy, Wizkid, Davido ni washikaji ambao kabla hamjaongea vitu vingine vya kulipana na nini, kitu cha kwanza kabisa ili afike katika show yako inabidi utume private jet. Unaambiwa Davido waga ana maneno matatu ambayo huwa anayapenda sana. Kitu cha kwanza kabisa mnapokuwa mnaongea masuala ya show, utasikia anakuambia tu send the jet.
Umeona? Yani maneno matatu, send the jet, yani tuma ndege tu, umeona? Baadaye sasa ndio mtaongea hiyo biashara kwamba inabidi unilipe shilingi ngapi na issue kama hizo. Diamond pesa ambayo huwa analipwa kwenye show ni kuanzia dola 100,000. Kuanzia hapo yani ndio mnaweza mkaanza kuongea, hususan show za nje, na tumeona mfululizo wa show za mwisho za nje za Diamond Platnumz zote alikuwa akiondoka na private jet tu. Ina maana huenda ameamua kujiclassify hivyo, bana, kama unanihitaji bila private jet kwenye show yako mimi siwezi kufika. So iko hivyo, hii inaweza ikawa ni VIP treatment ambayo ameipata kutoka kwa Trace Music Awards wenyewe, au huenda ikawa ni ndege yake mwenyewe kabisa ambayo tayari ameshainunua kutokana na kile kitu ambacho tumekiona kule ndani. Umeona? Hebu weka comment yako hapo chini, wewe unawaza nini bana? Huenda Platnumz tayari ameshanunua ndege baada ya kutuonyesha lile gari lake siku ya jana, au labda ni VIP treatment tu ambayo ameipata, au yeye mwenyewe ndo akakodi ili kujiweka katika level za wasanii wakubwa zaidi duniani kama wakina Drake. Tunaona mchizi ana ndege yake binafsi, tena ni kubwa zaidi ya wasanii wengine. Umeona? Wapo kama kina Rick Ross naye kanunua juzi kati. So wasanii wengi wa Marekani wanamiliki private jet za kwao kabisa, na kabla ya hapo walikuwa hawapandi ndege za kawaida na abiria wengine. Unapokuwa na mhitaji, kinachohitajika tu ni private jet. So wameenda mbali zaidi siku hizi, wananunua za kwao. Davido kutoka nchini Nigeria, yeye yupo na ndege yake kabisa inajulikana kitambo. Afu ikumbuke Davido bana ni mshua kabisa, babake ana pesa mingi sana, yeye anaishi maisha hayo ya mandege na nini toka akiwa mdogo. Unakumbuka mchizi alizaliwa Atlanta nchini Marekani. So vitu hivi ni vya kawaida kwake. Kwa mtu kama Diamond Platnumz, kama kweli amefikia hatua ya kununua private jet, ni dream come true kwake, kwa sababu sio mchezo maisha ambayo ameanza nayo kipindi hicho, na sasa hivi umeona amejipata anamiliki magari ya kifahari Rolls Royce, umeona Cadillac Escalade pamoja na hilo ambalo ametuonyesha siku ya jana. So na kama ndege kweli amenunua au amefikia maisha kuwa na kodi ndege binafsi, inaonekana kwamba mchizi kajipata bana, yani sio mchezo kwa hii level ambayo amefikia. Maoni yako ni yapi? Drop comment yako hapo chini. Brands TZENT Entertainment, tukutane wakati mwingine.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.